Barabara hii kwanza poleni sana, lakini nilipanga kwamba mpaka saa 2 ianze kupitika. Kwa bahati mbaya sana kule tunakochukulia mawe malori yetu nako yamekwama. Kwa hiyo tumeshanasua kidogo ili mawe yapite hapa, tufungue njia moja tuendelee na upande mwingine. Kama ambavyo wanasisitiza kwamba maji hayana urafiki na mwanadamu. Kama ana uwezo wa kusomba barabara, maana yake anaweza kusomba hata wewe mwanadamu. Lakini kitu cha pili, barabara hii ameshapatikana mkandarasi wa kujenga kilomita 41 kutoka huu upande wa Kibada kwenda Mwasonga kwenda mpaka Kimbiji. Barabara hii ya kilomita 41 mkandarasi wake ambaye amekushapatikana na tayari mkataba umesainiwa, ataanza muda sio mrefu kuanza kuleta mitambo ya kuanza ujenzi wa barabara hii. Barabara hii itajengwa kwa si chini ya bilioni 93, si chini ya bilioni 93. Maana ni pesa nyingi za Watanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili kulielewa, mwaka huu ilikwisha tabiriwa kwamba mvua zitakuwa juu ya kiwango cha kawaida. Nyie kama ni mashahidi, mvua zilianza kunyesha karibu mwezi wa 9, uongo kweli? Lakini kwa mara ya kwanza tunaona Dar es Salaam mvua hazijawahi kukata tangu mwezi wa 9 mpaka sasa. Na wapo waliokwisha kufa ambao wamekufa kwa bahati mbaya, na wapo waliokufa kwa kukusudia, kwa kuambiwa haya ni maji marefu, lakini wanaingia kwa sababu wanadhani maisha yana mzaha. Hoja yangu ya mwisho, ndugu zangu wana Kibada, hoja yangu ya mwisho ni kwamba barabara hizi kwenye hii mvua zitaharibika nyingi sana. Lakini mimi kama kiongozi mkuu wa mkoa na wenzangu tulioambatana nao tutajitahidi kuhakikisha maisha ya mwanadamu yanalindwa. Hilo ndio jambo la msingi. Barabara inatengenezeka. Leo tumeleta greda linatengeneza barabara. Lakini mwanadamu angelikuwa amesombwa, tunamtengenezaje? Tayari ni hasara kwa familia, ni hasara kwa taifa, ni hasara kwa watu wote. Ndio maana mimi sio mwanasiasa wa siasa chafu chafu. Nikisema ondoka kwenye mabonde, ondoka kwenye mabonde. Jana nimesema hapa, wapo watu watakao niuliza, sasa mkuu wa mkoa, tukiondoka kwenye mabonde leo tutalala wapi? Jibu ni dogo tu. Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala. Lakini kikukuta utatandikwa bakora na utaondoka, kwa sababu siwezi kuacha ufe na sisi viongozi tupo. Nikikwambia ondoka kwenye maji leo, maana yake nyumba inajengwa, barabara inatengenezwa, lakini uhai huwezi kujenga tena. Barabara unaweza ukajenga, unaweza ukakarabati, lakini mwili ukivunjika miguu ukaenda hospitali, familia yako itataabika muda wote na mambo yote yatakuwa ndio hivyo. Hivi asubuhi tumepokea taarifa, kuna kijana mmoja naye aliambiwa mahali usivuke, yeye akasema hapa mimi najua kuogelea, amesombwa, na hivi tunavyozungumza wanamtafuta alikopelekwa na maji ili tuone atapatikana yeye au utapatikana mwili wake. Sasa msijaribu kuleta mizaha kwenye maji. Serikali iko pamoja na nyie, Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyie, na hapa nimekuja na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Dr. Toba Nguvila. Nimekuja na RTO kwa kumwakilisha ZPC, kwa maana yule polisi wa kanda yule Muliro. Tumekuja na watu wa majeshi, tumekuja na watu wa fire, tumekuja na watu wa TAKUKURU, wote wako hapa ili kuhakikisha kwamba barabara hii inakwenda vizuri. Mimi jana mliokuwepo hapa, nimetoka hapa saa 11. Nimeenda kule kwenye mtambo wa mawe, tulivyonasa huko ikabidi asubuhi tuanze kushughulika. Lengo ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu anataka mambo yawe mazuri.
Naitwa Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Kwa upande huu ambao wameuelezea mwananchi hapo, barabara ya Vumilia Ukaon na Vumilia Tasaf ni barabara ambazo zinajaa maji. Kwenye mto huu alioutaja, mto Nguva, unatokea kwenye hizo barabara pia. Sasa kule kuna changamoto ambayo wananchi wamejenga njia kwenye njia za maji. Kwa hiyo na lile eneo lote ni eneo la chini. Sasa nini ambacho tunakwenda kufanya sasa hivi ni kwamba tunaleta mashine excavator, kufika jioni zitakuwa zimefika kule, kusaidiana na wananchi ambao wamekwisha kuainisha maeneo tutakayotoa yale maji. Lakini changamoto kubwa ni kwamba maji yote yameelekezwa kwenye barabara, barabara imejaa maji. Sasa kwa kushirikiana na uongozi wa kule tumeshaainisha maeneo ambayo tutachimba mifereji ya kupunguza yale maji kuelekeza kwenye huu mto ambao umekuwa unajaa.
Lakini na ili yasijae kwenye barabara. Lakini mpango wa baadaye ni kwamba barabara ile tunakwenda kuijenga kwa kunyanyua tuta juu ili hizi mvua ndogo zinazoonyesha ile barabara isiwe imezama. Kwa hiyo kitu ipo kwenye bajeti ya mwaka huu ambayo imepitishwa bungeni, tunakwenda kuitengeneza. Lakini sasa hivi kuanzia jioni ya leo hii tutakuwa na mashine mbili za excavator na backhoe kwa ajili ya kusaidiana na wananchi kule kuchimba ile mifereji, kutafuta zile maeneo ambayo maji yamekwama ili yaweze kupungua kwenye makazi ya watu na barabara. Ndilo zoezi ambalo tunaendelea na kulifanya. Sasa hivi tunafanya utaratibu wa kutoa mashine mjini kuzipeleka pale. Ndio hatua ambayo tuko nayo.